Maamuzi ambayo Herode aliyachukua kwamba Yohana akatwe kichwa, si kwamba alikuwa hajui kama Yohana hana hatia na hastahili kufanyiwa kile alichokifanya kwake. Alikuwa anajua kabisa kwamba Yohana ni mtu mwema, hakustahili kukatwa kichwa, lakini alichukua yale maamuzi ya Yohana akatwe kichwa kwa sababu tu alikuwa ameweka kwamba mimi ukifanya vizuri, ukicheza vizuri, nitakupa chochote unachotaka. Na ni kweli akaja kataja binti yake kwamba mimi nataka kichwa cha Yohana. Mtu wa Mungu, uko niko mtu ambaye kwa kipande kikubwa inawezekana yako mambo mengi ambayo unasema kwamba nitafanya sana, ni mabaya. Unamfanyia mtu ubaya wowote, unajua kabisa huyu mtu hastahili kufanyiwa ubaya, lakini kwa sababu pengine ya akili yako, ufahamu wako, na kujiona kabisa kwamba kwani mtanifanya nini? Kwani katika haya mabaya nitakayofanya utanifanya nini? Mfano mzuri ni wa Yuda Iskarioti. Yuda Iskarioti alimsaliti Yesu, akachukua vile vipande 30. Pamoja na kwamba alichukua vile vipande, lakini kuna muda alivitupa, vilikuwa vichungu. Kwa sababu alikuwa anaona hivi vipande sikustahili kabisa. Kwanza nimefanya hiki kitu kwa mtu ambaye hakuwa na hatia yoyote. Baadaye alianza kupata majuto. Pamoja na kwamba mtu wa Mungu, inawezekana ukasema kwamba hata nikifanya, kwani kuna shida gani? Mimi nakwambia hii dunia utakumbukwa kwa mema. Mema tu. Ni kweli kwa kipande kikubwa mtu ukisema jamani tufanye mema, unaonekana ni dhaifu sana, unaonekana we ni wa ovyo sana, ila kuna kale kastaili ka mtu kujiona kama anafanya vibaya kwa sababu ya pengine hali alionayo, namna fulani alionayo, anaona kabisa kwamba kwa mimi kwani nani wa kunifanya chochote? Amna, yani kwa mfano tu kale kahukumu ambako alikuwa nako Yuda Iskarioti. Mtu wa Mungu, inawezekana na wewe siku ya siku akaja akakukuta ukajikuta unajinyonga kwa wewe mabaya unayoyafanya. Pamoja na kwamba Herode alichukua uamuzi wa kwamba Yohana akate kichwa, naamini kabisa mi kwa akili yangu sioni kama, sidhani kama Herode Yohana alivyokata kichwa basi Herode alitulia. No, hakutulia. Katika namna yoyote unaweza ukafanya mabaya, keleza mabaya juu ya mtu yoyote, binadamu yoyote. Amini tu kwamba yuko mhukumu wa haki. Yuko mhukumu wa haki. Afu mengi huwa sio kwamba pengine mpaka mbinguni ambako anasema kwamba mbinguni, no, hapa hapa duniani. Kama sio kwako, kwa kizazi chako, kama si kwa kizazi chako, basi Mungu mwenyewe atajua atafanya nini. Yote katika yote, nasema tu wanadamu tugeuke. Tugeuke tu, yani hautaonekana wa maana kwa sababu una roho mbaya, hautaonekana wa maana kwa sababu unafanya mengi mabaya. Utakuwa wa maana tu kwa sababu unafanya mengi yaliyo mazuri. Hivyo tu ni kusii jambo moja kwamba mtu ni unaoyafanya na ni sahihi kiasi gani. Mtu si unamiliki vitu kiwango gani na vina maumivu ya watu mpaka basi.